Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea jinsi ya kutengeneza smoothie ya parachichi, embe na ndizi. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako, vile vile na kulike na kucomment vile vile. Matayarisho yetu leo ambayo tutakaotumia katika kinywaji chetu hichi na parachichi kama unavyoliona hapo, na limau, embe, condensed milk na maziwa ya ng'ombe pamoja na banana ambayo ni ndizi, pamoja na glasi itakazotumia kwa ajili ya kutia baada ya kutengeneza. Hapo tayari nimeshalitoa parachichi, nimelikatakata na embe hapo pamoja na ndizi. Utaweka mchanganyiko wote huo katika blender, halafu utaweka na maziwa freshi hayo, maziwa baridi kama unavyoona katika video. Halafu utaweka na hayo hiyo ya condensed milk ya vijiko kama viwili, nimekisia tu hapo mimi. Halafu utasaga mchanganyiko wote huo. Ikishasagika utachukua limao kama kijiko kimoja utaweka kikubwa cha chakula kama unavyoona katika video. Unaona nimetia kijiko kimoja tu mimi, halafu nimeendelea tena kusaga mchanganyiko wangu. Takapokuwa tayari huo wa kwanza nitaweka katika sehemu utahifadhi kwenye jagi. Halafu nitaendelea kutengeneza tena ya ile ndizi. Kwa hiyo nimechukua nusu ovacado humo, nimeshalisaga, nitaweka na ndizi tena hapo kama unavyoona. Yaani ni nzuri sana na ni tamu sana hii. Kama utaifanya mpenzi, utapenda. We mwenyewe utaipenda. Mimi nimeifanya sana na kwangu naitumia sana, na ndio maana leo nimeamua kuonyesha. Ukishaweka ndizi utaweka na maziwa freshi, lakini hii mimi sikuweka maziwa ya condensed milk yale. No, sikuweka. Kwa hiyo nimetia na vile vile limau kijiko kimoja baada kutia banana na maziwa pamoja na ovacado. Kwa hiyo hapo nitasaga tena kama unavyoona hapo. Nitaisaga mpaka itakapokuwa tayari. Hii nitaweka katika glasi sasa hapo. Ni nzuri sana wapenzi, tena kwa kipindi hiki cha joto, basi ukifanya mwenyewe utaenjoy. Asanteni.